Mimi kwa majina naitwa Jessica Maxon Moto, ni CEO wa kikundi kinachoitwa Kigezi Strong Woman ambacho kipo Chanika, kata ya Buyuni, Ilala, na pia ni balozi wa FAGDI ambayo iko chini ya Wizara ya Maendeleo, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Nini maana ya FAGDI? FAGDI ni Foundation for Ambassadors Gender Development Initiative. Hii ilianzishwa kwa madhumuni ya kupinga ukatili kwa ujumla Tanzania, kwa sababu tulikuta kuna mambo mengi ya kikatili yanaendelea, na sisi kama jamii tulienda na tukakaa sehemu iliundwa hiyo FAGDI. FAGDI iko chini ya wizara kama nilivyosema, na hapa sisi tuko katika wanachama au mabalozi wa FAGDI kutoka wilaya ya Ilala. Nimeongozana hapa na viongozi wote wa timu ya Ilala Jogging Club ambao ni mabalozi wa FAGDI. Na katika kulianzisha hili zoezi la kupinga ukatili, tumeona tufanye matukio ambayo yanaigusa jamii. Na katika hilo tuliona tuanze katika afya, kwa sababu kuna elimu, tutakuja huko mbeleni. Tumeanza na afya kwa sababu ndicho kitu ambacho kinaleta kuinua uchumi kwa mtu. Mtu anapokuwa ana maradhi, ina maana kwamba hata uchumi unakuwa umetetereka.
Kwa majina naitwa Omari Ali Juma, ni mwenyekiti wa FAGDI Jogging Club wilaya ya Ilala. Tupo hapa hospitali ya Pugu kwa lengo la kushiriki zoezi la kufanya usafi. Hii yote ni kuungana na Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, especially Wizara ya Afya. So tupo hapa kwa lengo la kufanya usafi hospitali ya Pugu ili kuweza kuweka umoja baina ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Afya. Sisi kama FAGDI au FAGDI Jogging Club ni vijana ambao tunajitolea, lengo ni kuisapoti serikali, lakini vile vile sisi kama FAGDI Jogging Club, nikiwa mimi kama mwenyekiti, lengo la kufanya hivi ni kujitambulisha kwa jamii, jamii iweze kutujua, itufahamu na ijue nini tunachokifanya. Lakini vile vile nilikuwa najaribu kuomba tu wadau, sisi vijana tumejitolea, tupo kwa ajili ya kusikia wito kwa sababu FAGDI lengo lake ni kuzisemea fursa ambazo zipo ndani ya serikali na nje ya serikali. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu kwa mataasisi binafsi na sekta za serikali kama zinasikia wito wetu, ombi letu kwao, wajaribu kutuita, sisi tutaitika, wajaribu kutupa kazi, sisi tutaenda kuifanya. Kwa hiyo FAGDI Jogging Club Ilala ipo kwa ajili ya kutangaza fursa zote zilizopo ndani ya serikali na nje ya serikali. Mimi sina mengi sana ya kuzungumza, ila na wito wangu kwenu wadau, wito kwa serikali itushike, especially serikali ya wilaya ya Ilala ndo naizungumzia hapa, kuanzia mkuu wa wilaya kuja dasi na viongozi wengine waliopo, watutambue, wajue uwepo wetu ili tuweze kushirikiana nao vyema katika majambo ya kijamii. Tutoke kwenye kujitolea sasa, tuingie kwenye fursa ambazo zile tunazozitafuta, kwa sababu FAGDI kama FAGDI tunasema kwamba zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kutafuta hizo fursa, mataasisi binafsi na serikali watupe hizo fursa tukazitumie kwa jamii ili jamii iweze kuwa na ustawi, na ustawi ukipatikana tutatokomeza jambo la ukatili. Tanzania bila ukatili inawezekana. Asante sana.
Habari, kwa majina naitwa Salome Charles Mtunguja, ni natoka katika taasisi ya African for SDGs. Mimi ni coordinator wa Tanzania. Well, tukiongelea African for SDGs, hii ni taasisi ambayo inaongelea malengo ya maendeleo endelevu 17 ya mwaka 2030 yaliyopendekezwa na Umoja wa Mataifa. Niko hapa nikishirikiana na FAGDI siku hii ya leo katika kufanya usafi katika hospitali ya Pugu Kajiungeni, ikiwa ninaazimisha au nina champion goal namba 3 ya afya salama na uimara wa mwili, good health and well-being. Katika kufanya kwetu usafi siku ya leo, tunaweza kuondoa au tunaweza kupunguza uwepo wa magonjwa mlipuko yanayotokana na taka zinazozunguka maeneo ya hospitali. Itambulike, Hospitali ni sehemu ambayo wagonjwa wanakuja kutibiwa. Sasa kama itaonekana ina uchafu, basi itakuwa ni sehemu ambayo wagonjwa wanakuja kupokea ugonjwa. Kwa kusema hivyo, mimi African for SDGs pamoja na FAGD tutashirikiana kwenda moja kwa moja kwenye jamii ili kuiweza kuienzi jamii yetu kupata maendeleo endelevu kupita kwenye afya, uchumi, kupinga ukatili, usawa wa kijinsia, elimu na kila kitu. Afya ndiyo chanzo cha kila kitu. Asante.
Kwa majina naitwa Alice John Mwakajonga, ni overall wa hospitali hapa ya Pugu, lakini pia ni IPC focal person wa hospitali hapa ya Pugu. Siku ya leo tumepokea ugeni kutoka taasisi binafsi ya FAGD ambayo wanashughulika na kuzuia unyanyasaji na ukatili katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Wamekuja kututembelea na kufanya usafi katika mazingira yetu. Kwanza nipende kuwashukuru taasisi hizi wanavyotutembelea, sisi tunafurahi kwa sababu kwa sehemu kubwa tunapata sapoti. Mazingira yetu leo yamependeza kulingana na uchache wetu, lakini wamekuwa wengi na wamejitoa kwa dhati. Uchafu wamekusanya, majani wamefyeka. Kwa hiyo tunawashukuru hii taasisi kwa kweli wameparticipate kwa moyo mkubwa sana, na kama unavyoona mazingira yetu yamependeza kwa uhalisia. Na uongozi wa hospitali ya Pugu ambao wa ngazi za juu wametuma shukrani za pekee kwa hawa vijana, hususan mwenyekiti wao Omari Ali Juma ambaye ameongozana na timu yake kwa ajili ya kutembelea hospitali yetu ya Pugu. Tunawashukuru sana, na tuombe hata vikundi vingine, taasisi zingine waweze kujitolea kufanya kitu cha namna hii. Tunasema asante na Mungu awabariki. Karibuni tena.
Kwa jina anaitwa Sauda Ali Kilongo. Mimi ni balozi wa FAGD Jogging Club. Natokea katika wilaya ya Ilala. Tupo hapa Pugu Hospital kwa ajili ya kuja kufanya usafi wa mazingira. FAGD inajihusisha na swala zima la ukatili wa kijinsia. Sisi ni mabalozi. Kwa sababu ukatili upo kwenye jamii, tunaingia moja kwa moja kufanya kazi za kijamii, na ndio maana tupo hapa leo kufanya usafi katika hospitali. Na waasa Watanzania wenzangu, Wanailala wenzangu, tujitokeze kwa wingi kufanya usafi katika mazingira yetu, kwa sababu uchafu ukikithiri unasababisha mlipuko wa magonjwa. Lakini pia sisi FAGD tupo kwa ajili ya kupinga ukatili wa kijinsia. Na waasa sana kina baba, kina mama, kina kaka, tupinge, tupaze sauti zetu kupinga ukatili wa kijinsia. Unapoona mtu anafanya ukatili, paza sauti yako, kwa sababu sisi ni kioo cha jamii. Tunapotafuta taifa, tunapotaka kulikomboa taifa, lazima tupaze sauti zetu kukemea ukatili. Ewe baba, ewe mama, ewe dada, tusiishie kusema don't touch. Tunapomwimbia mtoto, tuwampe na maana halisi ya zile sehemu, kwa sababu watoto ni taifa la kesho.
Naitwa Joseph Abeli Lawrence. Mimi ni mwenyekiti hamasa wilaya ya Ilala FAGD.